Katika ishu ya afya ya akili, madhara ya hofu ni kwamba mwili unajiandaa katika mapambano. Ukiingia kwenye hofu, mwili unabadilika, hauishi kama sisi katika hali tulionayo kwa sasa. Ni sawa na kama sehemu umeona nyoka, mwili unajiandaa, unaweza kuruka bila kujielewa, ukajikuta umeruka, umekimbia umbali mrefu, mapigo ya moyo yanakwenda mbio, sawa, unahema haraka kupita kiasi, na unakuwa uko makini kwamba mwili wenyewe unabadilisha kemikali kwa ajili ya kujiandaa na hali hiyo. Sasa katika hali hii mwili unatoa kemikali kubwa sana inaitwa adrenaline kwenye kutuandaa. Na ukitoa adrenaline, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Jambo la kawaida ili kuweza kujiandaa. Mzunguko wa damu unakuwa tofauti. Lakini pamoja, baada ya muda mfupi inazaliwa kemikali nyingine inaitwa cortisol. Yenyewe kwa bahati mbaya inaongeza sukari mwilini ili uweze kupambana na inazuia ufanyaji kazi wa insulin. Kwa hiyo utajikuta kwamba kwa kiwango kikubwa watu wenye matatizo mengine hasa ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari ama pressure, wakati kama huu uwezo wao wa kucontrol, kuhimili au kumudu kutuliza ongezeko la sukari au ongezeko la mapigo ya moyo na pressure kwa ujumla au shinikizo la damu huwa vinakwenda nje ya control yao, na kwa hiyo wanaweza kuwa wanahitaji dawa nyingi zaidi au wanahitaji msaada wa kisaikolojia zaidi ili waweze kubalance. Na changamoto zote hizi zinatupelekea udhaifu au kushindwa kupambana na corona yenyewe.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.